Baada ya kusambaa kwa picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii za mtoto aliyejulikana kwa jina la Ridhiwani Asheri mwenye umri wa miaka 13 zikionyesha uwezo wake mkubwa wa kubuni ujenzi wa barabara na madaraja akiwa kijijini kwao Kibaigwa mkoani Dodoma. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega, ambaye ana dhamana ya masuala ya ujenzi nchini, aliona picha hizo na kuagiza wataalamu wa wizara yake kwenda kumuona na kuangalia namna ya kumsaidia mtoto huyo.
Naitwa Ridhiwani Martini Asheri, nimetokea Kibaigwa na umri wa miaka 13.
Huyu kijana wangu ni kijana wa sita. Alianza chekechea hapa Kibaigwa shule ya Karume, kamaliza chekechea kaingia darasa la kwanza, akaja darasa la pili, la tatu. Kwenye mtihani wa taifa darasa la nne ndo akafeli.
Kufeli darasa la 4, mwalimu akaniambia sijui anataka anipeleke darasa la 3.
Kama mmoja mwalimu sasa, kwa sababu anafeli sana, inawezekana ikawa mtoro. Walimu wanauliza sema, huyu mwanao ni mtoro, anachelewa michezo, muda darasani anakuwa hayupo, mfuatilie. Ndo nikaa namfuatilia, baadaye kaja kugundua asipoenda shuleni anaenda kucheza mtanana huko, anatengeneza mabarabara, kuna watu wanatengeneza madaraja, anashinda huko na mwenzie mmoja hivi.
Nikienda shule walimu wanasema sijui nimechelewa, wanaanza kunipiga hadi akili imehama.
Ake kuanzia hapo mimi nikaa nakusanya maguleda yake, magari yake, matipa kayajaza hapa kwenye barabara. Nakusanya na rundika pale na yachoma. Akija mtoto analia. Analia ananifuata hata chakula hali. Sasa mimi si hasira, unajua wazazi. Hutaki kwenda shuleni kwa ajili ya haya magari. Mpaka nikamwita mwalimu akinangalia, huyu mtoto mbona sasa shule hataki, anang'ang'ania hapa? Akasema hapa inatakiwa asome na hapa hapa kweli. Wewe mtie nguvu, mtie moyo, usimkatishe tamaa wala usimchape.
Nikienda kurusha katuni na angalia hii barabara imepita wapi, au kwenye taarifa habari. Angaliaga barabara pale Dodoma pale Kariakoo, mtaa wa Sumbawanga ulivyokaa barabara. Naonaga hadi lile barabara lile la Nandia la Magufuli, daraja lile pale. Ndo lile pale.
Maana ninachogundua kuwa katoka kule anakuja na vikokoto kokoto, vijiwe jiwe kaokota okota. Akakuja kutengenezea lami yake hapo. Mara naomba mama 500, nampa 500, naenda kununua kigali. Anakuja anatengeneza, mama naomba 500 ingine. Naenda kununua sambusa si nini, nampa. Naona anakuja na simenti. Mara anatengeneza daraja. Mama njoo uone, njoo uone mama nilichokifanya.
Yaani hizi barabara hizi, yaani natumia tu dakika kama 23 hivi. Kuna barabara zingine yani zimekamilika. Mvua ikinyesha madaraja natengenezaga, mvua inanyesha maji yanapita chini kwenye daraja, magari yanakuwa tu yanasimama barabarani. Kuna siku zingine nikaka tochi usiku barabara, yani vyote vinawaka tochi, lakini sasa hivi mvua ilionyeshea baba, yani vitochi vile vikaribika.
Nimtembelea dadangu hapa asubuhi, akaniambia kwamba mjomba wako yuko anahangaika hapa, kaacha mambo ya shule, anahangaika tu hapa, anazubazubaa nyumbani, mchukue uwe naye gereji. Baada ya kuzunguka huku nakuja kumkuta mjomba yuko bize na mambo yake. Kuna kitu kiliniingia akilini, hii shughuli anayoifanya mbona sio ya kawaida? Basi hata hivyo nikachukua video, yani bila hata kutegemea, yani kwamba nilivutiwa ile kazi aliyokuwa anaifanya, nikajikuta nimeichukua ile kazi. Na nilivyotoka hapa, cha kwanza nikaiweka kwenye akaunti yangu ya TikTok. Umeelewa? Nikaiweka na simu ikawa haina chaji, kazima.
Natamani yani serikali inisomeshe, inisaidie niwe injinia mkubwa hapa Tanzania, nitengeneze barabara za vijijini, Tanzania iwe kama Ulaya.
Kwa historia ya huyu kijana ni mtu ambaye anayependa kujishughulisha. Anatoka mahali hapa mara nyingi anakuwa yuko kwenye daraja katika hatua fulani ya kuangalia wakandarasi. Kwa hiyo anapokwenda kule anapata kitu anakuja kufanya. Kwa hiyo ni wachache sana katika taifa letu watu wenye vipaji vya namna hii hapa.
Naomba serikali nisaidie ili mwanangu aweze kutimiza ndoto zake. Inawezekana hicho ndo kipaji chake. Kama kuna wadau wengine basi waweze kunisaidia niweze kufight maisha ya mwanangu.
Baada ya wataalamu kumuona mtoto huyo na kuzungumza na familia yake, Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega aliomba mtoto huyo akiwa na wazazi wake wasafirishwe kutoka Dodoma ili akutane nao katika ofisi ndogo za Wizara ya Ujenzi jijini Dar es Salaam ili kuangalia namna bora ambayo serikali inaweza kuendeleza kipaji na kufanikisha ndoto za mtoto huyo.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Mzima?
Mzima.
Mambo?
Poa.
Habari za leo mama?
Salama tu, kwema.
Ah, kwema sana. Habari za Dodoma?
Salama kabisa.
Ehe, mjomba mtu ndio yuko wapi?
Mimi hapa.
Ah, okay. Wewe mwenyekiti wa kijiji?
Mimi ni kaka.
Ah, kwa wote ni wajomba. Ah, okay. Karibuni. Tumshukuru sana Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa ukarimu.
Kweli kabisa,
Umeona technology imetusaidia sana.
kweli
Kuna mtu amemrekodi akaiweka kwenye technology na sisi sote duniani tukapata nafasi ya kumwona mtoto wetu Ridhiwani.
ya kumwona. Sawa sawa,
Kwanza nikuhakikishie kwa kweli serikali toka uhuru imesomesha watu wengi sana.
ndio,
Sisi sote ni matokeo ya kusomeshwa na serikali, na hii leo tunashiriki katika kujenga taifa letu.
ni kweli kweli
Hata sasa serikali ya Rais Samia imeendelea na utaratibu huo wa kutengeneza watu na kusomesha watu. Kwa hivyo hata sisi tulipomuona kama wasaidizi wa rais, tunapoona vitu vya namna hii vinatuvutia sana.
kweli, sawa sawa,
Tumefurahishwa sana ubunifu wa mtoto wetu, na tunawatia moyo wazazi wote vijijini huko na mitaani wasiviache vipaji vya watoto.
vya watoto. Sawa
Dunia imekuwa nzuri sana kwa sababu technology ipo. Huwezi wewe mwenyewe, lakini ule ubunifu wa mtoto basi upate nafasi ya kutambulika duniani.
sawa,
Nikuhakikishie kwamba jambo la mtoto kwa kushirikiana na wenzetu wa elimu lazima tunamfikisha mahala kuzuri ambapo patakwenda kumtimizia ndoto yake.
ndio ndio, asa,
Kwa hivyo mtoto huyu tutamtunza na tutahakikisha kwamba tunamfuatilizia kwa karibu sana, na hilo ni kazi itafanywa na wizara yangu na wasaidizi wangu kuanzia wizara, lakini vile vile na bodi ya usajili wahandisi.
sawa
Nimeshawapa hilo jukumu, na ndio maana leo msajili yuko hapa kuhakikisha kwamba mtoto huyu tutafuatilia hatua zake hatua kwa hatua mara baada ya kuwa tumekubaliana na wenzetu wa Wizara ya Elimu kuendeleza kipaji chake.
sawa, ndio,
Hatutataka kuona kabisa tunatoka na kumtoa kwenye njia mwenyewe aliyoinuia, njia ambayo Mungu anaonesha wazi kuwa anampitisha na atakwenda kufanikiwa.
kweli kweli,
Baada ya kikao, Waziri Ulega alimtembeza mtoto huyo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili aweze kujionea kwa macho yake miundombinu aliyokuwa akitengeneza kwa mfanano akiwa nyumbani kwao ambayo amekuwa akiishia kuyaona kwenye TV. Miongoni mwa maeneo hayo ambayo mtoto huyo alitembezwa na Waziri Ulega ni daraja la Kijazi lililopo Ubungo, daraja la Tanzanite na kituo cha treni ya mwendokasi SGR kilichopo Posta jijini Dar es Salaam.
Lakini hii mimi kama kiongozi wa wizara hii ninaitoa kwa ajili ya kuweza kusubiri hayo maandalizi yawe tayari.
sawa,
Kwa hivyo leo miongoni mwa mambo baada ya kuwakaribisheni hapa ofisini,
ndio.
pia nitamtembeza huyu bwana kwa ufupi. Yeye mwenyewe katika mazungumzo yake ameonesha kwamba kile anachokusudia kiko hapa Dar es Salaam.